La kwanza, hakuna shaka kwamba serikali peke yake kwa ukubwa wa changamoto ya walimu, kwa maana idadi, haitaweza kujibu hii changamoto, kwa sababu tunazungumzia kuajiri walimu 100,000 kila mwaka. Maanake serikali iache shughuli zingine zote ishughulikie na walimu tu, hicho hakitawezekana. Napendekeza serikali tuweke mazingira mazuri ya kuvutia sekta binafsi kuwekeza katika elimu. Kwa sasa, kwa mfano, katika elimu ya msingi tupo chini ya 10% ya shule ambazo zinamilikiwa na shule ya msingi. Kwa nini? Na private sector. Kwa nini? Kwa sababu ya nyingi, lakini mojawapo ni kwamba tuna kodi 13 katika shule. Wewe ukianzisha shule hapa utalipa kodi 13. Haya mazingira yanafanya ada ziwe kubwa, mazingira yanafanya watu washindwe kufungua shule. Na watu wetu wa halmashauri waelekezwe kwamba wewe kufungua shule hapa City Council Dodoma, mtu akifungua shule yake, wanafunzi wanaokwenda pale inamsaidia mkurugenzi wa halmashauri, kwa sababu wanafunzi wale vinginevyo angewabeba yeye, lakini wakurugenzi wetu wanakimbilia sana ile service levy. Kwa hiyo tuweke mazingira hayo. Tukifanya hivyo tunakadiria kwamba tunaweza kuongeza walimu mpaka tukapata walimu 5,000 kutoka private sector. Pendekezo la pili, serikali iweke malengo ya kuajiri walimu 20,000 mpaka 30. Tukiwaajiri walimu 20,000 inaweza kusaidia kulikoni kuajiri walimu 10,000. Pendekezo la tatu, muda wa mafunzo ya walimu katika vyuo vikuu uongezwe uwe miaka 4, na ule mwaka wa 4 wote utumike kwenye mafunzo mashuleni. Kwa hiyo tutapata walimu kati ya walimu 15,000 mpaka walimu 20,000 kila mwaka kutoka katika vyuo vikuu, na hawa hatuwalipi, waendelee kulipwa na bodi. Pendekezo la mwisho katika hapa, tupunguze nafasi ya utawala katika elimu, tufute kada ya maafisa elimu kata, tuimarishe management ya shule ili watu hawa waende kufundisha. Tunazungumzia kupata walimu 3,956 ambazo ni kata zetu. Hakuna sababu ya kuwa na maratibu wanaita afisa elimu wa kata. Hakuna sababu kama tuna uongozi imara wa shule, kwa nini tuna afisa elimu wa kata? Kwa hiyo tukiondoa hii, watu wakafundishe. Pendekezo la mwisho kwenye upande wa motisha, sasa niingie kwenye motisha kwa sababu ya muda, ni swala motisha kwa walimu. Naomba kwa heshima na taadhima turudishe posho ya kufundisha kwa walimu, teaching allowance. Na Mheshimiwa Naibu, tunazungumzia kitu kidogo, tunazungumzia shilingi 4,000 kwa siku kwa mwalimu. Maana yake kwa siku 5 shilingi 20,000, kwa mwezi shilingi 100,000. Hii itahamasisha walimu. Ilikuwa ni kitu muhimu sana. Walimu wameshaomba mara nyingi, waziri wa fedha yupo hapa, hatuwezi kushindwa kuweka shilingi 100,000 katika kwa mwalimu. La mwisho, tunaomba Teachers Service Commission.
Waziri wa Fedha amesikia taarifa au sio wewe? Sio wewe, basi endelea tu.
Naomba Teachers Service Commission ipewe nafasi ya kufanya kazi kikamilifu. Na kwa kufanya hivyo hatuna sababu ya kuwa na Teachers Professional Board, kwa sababu majukumu yake mengi yapo ndani ya Teachers Service Commission. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nimalizie mchango wangu kwa shukrani za pekee kwa hili ambalo limefanyika hapa. Watu wengi wanalichukulia ni mafuta tu, lakini kitendo cha Mheshimiwa Rais cha kusikiliza maoni ya bunge akaheshimu, badala ya kutangaza mwenyewe jana akaamua kuleta hapa, ni kuheshimu kiwango cha juu cha kuheshimu utawala bora. Ameliheshimisha bunge, na sisi wabunge tuna wajibu wa kumheshimisha Mheshimiwa Rais. Tunampongeza kwa hatua hii, tutaendelea kumheshimisha, tutaendelea kutoa maoni ya kujenga ili serikali yetu iende vizuri. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Asante. Asante, asante.
Sasa akishaongea profesa.
Na Mheshimiwa Rais kwa kweli ameheshimu wananchi waliowatuma wabunge kuja kusema. Sasa namwita Dr. Tea, jiandae.